Na ujue MFA, it's a military school that kwa playground kuna zile tower zile za wajeshi, so fence iko huko juu.
Mm. Mm. Mhm.
So during that time watu wakiosha shule, watu wakifagia, wakiokota mauchafu, tukaenda tukapiga survey yetu safi, tukijua penye tutarukia. So kurudishwa shule ikakuwa ni aje, this matter walimu they cannot handle this matter, so it is a military case.
Mhm.
During lunch hour, evening, tulikuwa tunakaa kwa canteen tukiangalia nani ako na do.
Mhm.
So tunaangalia nani ananunua mkate mingi, nani ananunua maziwa, unaona? Then tunaangalia wallet yake.
Mm.
So tunakuja tunakusalimia, we see if you have money.
Oh.
The purpose of that ni kujua kama tunaweza kuja kukuibia usiku. The reason nilienda boarding class 4, it's because home issues. Mama na baba wanapigana.
Mm.
Sasa unajua females tend to take children to boarding school who escape this trauma.
Mm.
Wacha wakae kwa hiyo trauma, then they will learn from it. So my mom ndo alidecide ukijana aenda boarding school at class 4.
Boarding.
So mi nikienda huko kazi ni kulia tu, yani kazi ilikuwa tu kulia, kwa sababu I know there are problems back at home.
Mhm. Mm. Mm.
Unaona?
Mhm. You remember that 5 a.m. wake up bell, cold showers, chapati day excitement. From walimu wanakuja to last minute preps before exams.
Schools in Kenya are never just schools, they are a whole experience. Welcome to Githeri Diaries, where we relive the drama, the stories, the trauma, and the whole experience.
Welcome to Githeri Diaries, a series by the GLM Podcast. The stories shared in this episode are based on personal experiences and opinions of our guests. They are subjective and may not fully represent the reality or current state of any school or institution mentioned. The GLM Podcast does not claim these stories as fact, but as individual perspectives shared for conversation, reflection, and entertainment.
Wagwan, my people, welcome to yet another episode of Githeri Diaries.
Diaries.
In episode 5, I think, of this series.
I think so. 5 for sure.
Yeah, this is, I think so.
5. 1, 2, okay.
This is our new podcast series. My brother ananipigia. I love him so much, but siwezi kushika sahi.
They do better.
Yeah, if you're new here, this is our new podcast series where we talk about Kenyan school stories. We have a mother podcast known as the GLM Podcast, which I know most of you might know us from. So if you're new here, karibuni sana, tunawapenda with all our hearts.
Period.
Yeah.
Uh-huh.
Na leo tuko na mgeni anaitwa Andy.
Andy the one.
Andy the one.
Yay!
That's what's up.
And as you know, we bring people who have interesting Kenyan school stories.
Karibu.
So come away, I came across you from TikTok. And so have our other guests. Tumekuwa tukikutana now, then I just shoot a message and they come through, because the aim of this is to have a good documentation of how we experience Kenyan schools.
Mm. Mm.
So yeah, karibu sana.
Thank you, thank you.
But before we get there, Ali request we recap our week. Ako nikaa kuna stories zake zenye alikuwa amepanga kuleta. So guys, how has your week been? I can go first or last.
Wait, wait, before we go on,
Yeah.
Mm-hmm.
How did you guys decide the podcast itwa Githeri?
Githeri Diaries.
Why Githeri?
So let me tell you, we don't have a good no,
Mnapenda Githeri?
Mm-mm.
because Kenyan schools get githeri.
Kwanza tunachukia.
Ama mlikula Githeri sana shule?
Actually, no.
Actually, no, ilikuwa tu on Saturdays. Nilikumbuka Saturdays lunch.
Yeah, but githeri, because it's that unifying thing that every school sort
Mm.
Na my school hatukuwa tunakula Githeri hivyo.
of.
Oh.
Okay, which is also, now that's also a good story. Like, unaona, but it's something that evokes conversation.
But it's common.
Our other podcast inaitwa Gurudumu la Maisha, which is also another story as to how we got there.
La maisha.
So sisi na majina yetu, like, it's so unexpected.
Mm. Mm.
Yeah, but on to the week. So umeelewa mbona ni Githeri Diaries?
Yeah.
Shule yenu mko mnakula nini sana?
Kuku, nyama nyama hivi.
Sawa, for you hii ni Nyama Diaries.
Hey, basi ni Ng'ombe Diaries.
Pause. Ng'ombe Diaries for you.
Ng'ombe Diaries. Mm.
Yeah.
Chapati hivi.
Hey, Ng'ombe Diaries ndo ina
Chapati Diaries basi.
That's what's up.
slap.
Yeah, mmekuwaje?
Mm.
How's your week been?
Amazing. Kutulia tu, working things here and there,
But getting better every day. Imekuwa tu a chill week for me.
Yeah. Okay. Yangu haijakuwa chill at all. Jana nilikuwa prison. I am now released.
What happened?
Amen.
But nilikuwa nimeenda Miss Langata. Kuna kuanga na this beauty fashion pageant where they crown like the most beautiful girl kwa prison. So jana nilikuwa prison for that event.
Okay.
Nili note a lot of interesting things about prisons, but I think tutaongelea the next episode.
Yeah.
But mi nimekuwa na such a nice week.
So for me, leo ni lini? I don't even know the day.
Saturday.
Saturday.
Yeah, I live every day. I win every day.
Yeah.
I don't think about tomorrow.
Oh.
Yeah. So
So hata kesho hutaki kujua ni lini.
yeah, sitaki kujua kesho, sitaki kujua the next hour what will happen. So I live in the moment.
Uko in the moment.
Yeah.
Ah, nice. Nice.
How has your week been? In the moment. How Aya, tuanze jana, tuambie.
Tuanzie jana. Tuanzie jana nimetoka kushoot podcast.
Uh-huh.
Yeah.
Nikaenda kuuza deki huko Syokimau.
Ai.
Unajua I'm a professional dick seller.
Okay, how much?
Oh, how much?
Potential clients waulizangi ni how much.
Wanaulizanga?
Oh, wewe piga tu simu, come over.
Okay, sisi si potential clients.
Oh.
You can clearly see. But what do you mean by kuuza deki?
So kuuza deki nilio explain ya. If you're not funding the life of the chile, ama unaenda kwa dem, wewe umeenda kuuza deki. So kuuza deki basically ni kuwekwa.
Oh. Okay.
Oh.
Ulienda kuwekwa.
Yeah, so if you're a man, unabaiwa drinks, unabaiwa food, you're not paying the rent for that chile, hiyo ni kuuza deki.
Ndio ni kuuza.
Sasa
Oh.
Oh.
jana nimetoka kuuza deki. Owino akinipigia simu in the around 11.
Ulikuwa umemaliza kuuza?
Ndio nilikuwa naamka.
Oh.
Hey.
Umeuza asubuhi pia? Oh, jana tu.
It was yesterday.
Okay.
Sasa leo maybe nikitoka hapa,
I'm happy for you. Utauzia wengine.
Utauzia wengine.
I guess we'll never know.
Very nice. And you una live in the moment.
Yeah.
Yeah.
I like it. Is that how best you'll explain your week?
Eh.
Yeah. Kumekuwa na chaos hapa na pale. I don't like giving chicks attention wakini attack.
Nani amekuwa attack sasa?
Okay.
Kuna udem fulani Makena ameni attack. Na the reason ameni attack ni kwa sababu I think aliona there's a lot of chiles who wanataka kuuziwa deki.
Alikuwa attack juu ulisema two term.
Eh.
Na wait, let me address the nation. Let me address the nation.
Uh-huh.
Tuambie basi.
Mimi sio one term, mimi sio two term.
Okay.
I am me. I don't know about Kenyan politics. I know about me.
But you need to know about Kenyan politics.
Why? I'm me. Let me ask you a question. Wewe umeenda ukitoka hapa, unaenda na nani home?
Si peke yangu.
Unaenda peke yako, utaamka peke yako. So you are in control of your life. You are by yourself. So why go fight for a weak person who does not want to work?
Which weak person though?
During maandamano, there's a friend of mine. Nilimwambia vizuri usiende maandamano. Kwa sababu there's no reason to go. Akienda maandamano, manze alipigwa mob justice huko. People said he is a thief. And he was a content creator. Akaibiwa everything kwa bag. Up to today, hajaweza ku grow your account tena. So, hao watu wameenda kudedi, maybe, just maybe, the day before, kuna mtu alikuwa amemwambia ni aje, usiende maandamano. You get my point?
I get you that there's a huge risk involved in fighting for the nation, but it's high risk, high reward.
Yeah. Si ndio?
Like, it's fighting. Don't you believe that people are fighting for something?
I don't know. I don't know. I just don't know.
It's still a valid opinion, but
Until the moment wataanza kutax pesa yangu ya kuuza deki. Maybe.
unajua uishi peke yako. Like, you're living in a nation that's being ruled by people, and every day their decisions are affecting how you're seeing life. Like, hauko peke yako in your own planet. That's another thing.
I guess I am.
You're not. Kwani like, hauishi peke yako, you're buying things from someone. Umekuja na transport yenye imeaffectiwa na.
But that's my problem. That is my problem. You see? You deal with your own problems. Brijo, why the silence?
Because Nishakuwa rage baited.
It's It is trigger.
So, acha tunyamaze.
Mi tunaweza enda na hapa. This is what I'd say.
Mm-hmm.
You are not living by yourself. We unadhani uko peke yako because of little things.
Mm.
You're making your own decisions. You're going home alone. You're coming wherever alone.
Yeah. Mm, mm.
But then you're part of a society. You're part of a society yenye every action yenye watu wanachukua huko nje somehow ina ripple down to you.
Mm. Yeah.
If you can get a say, if you can get a say of how the cost of things will be, the type of leaders that you want, why just go for it. I mean, nilienda maandamano actually.
Hata
Yeah,
Hukudedi, hukudedi.
tulipatananga.
sikudedi, but then kuna watu walidedi. Like, it's not because I'm different or anything.
Mm.
It just happened.
I think if you better yourself, you're better in the society automatically. So just work on yourself.
That's a very shallow way of thinking.
But people are still working on themselves. Okay, let me give you a very good example.
Mm. Mm-hmm.
We are now trying to run a creative business. We are bettering ourselves every single day.
Yeah.
We want to have really good episodes. We want to have really good cameras, and we are bettering ourselves, sisi wenyewe and our craft.
Mm-hmm. Yeah.
But then there's a point that will come when the government wants to tax me so much money that it's even crippling how much I can grow.
Mm. Yeah.
Then it means I'm not by myself.
Mm.
Like, there's a ceiling I'll hit by myself.
Mm.
Then you need whatever protocol iko huko juu to.
Am I the problem?
Maybe.
I think you are.
'Cause you are like hiyo call out, hata mi, kama singekuwa na the context, hata ningesikia tu Makena ningekuwa okay girl, nimekuelewa.
At this point you are.
Naenda mind you sikujui, alafu niende tu nitakuwa okay tu, sijui ni nani naenda kucancel, but nimesikia nani hivyo. I think imagine if half of Kenyans wako na hii mentality, like ni very individualistic na tunakuwa affected sisi wote. Like it's the little things, kitu kama transport. Ona venye kulikuwa na strike, most people hawakuenda job, like na walikuwa na better themselves by the way, hawakuenda job.
Na walikuwa na better themselves, by the way.
Si ni hao walileta strike.
Si wao walileta, si ni watu wa transport.
That's my point, manze. Sasa watu wa matatu mnakataa kwenda kufanya kazi kwa nini? Si mwende mpige
Yeah.
Because there's rising costs of fuel.
shughuli ama muuze deki kama mimi.
I see.
Let's get on to the episode. There's nothing to try go round in circles hapa.
Yeah.
But it's okay. Like, this is the whole purpose of having a podcast.
Mm.
So before urudi kuuza deki, let's get on to the episode.
Okay.
Yeah.
Na unajua hata ulipwi, like it's free work, it's free labor, so huauzi actually.
Mm.
Sija dedi, so I'm alive. Sija dedi.
Hey, aya.
That's cool.
What's your Kenyan school story?
Okay.
I think we came across you, juu ya your Moi Forces Academy stories. I think uko na like the wild.
Mm-hmm.
The first video I watched ni yenye mliiba flash disk ya mwalimu from imagine
Anaitwa Mr. Kamweru.
Mr. Kamweru anafunza watu vizuri class.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Woodwork.
Woodwork, ameweka flash disk kwa meza.
Mm-hmm.
Wakaiba. Kumbe ndo flash disk iko na timetable ya the whole school.
Manze. Kwa nataka ya jaba.
What was wrong with you? Why?
Kwa nataka ya jaba. So
What was the plan?
the plan was tukifunga shule tuende tuuze flash disk, tuende tupeleke madem sherehe.
Mm-hmm.
That was the plan.
Kwani how much is a flash disk?
Sasa na akili yetu ndogo, unajua back then a flash disk manze ilikuwa very valuable.
Oh, okay. Valuable.
Mm-hmm.
Nice.
Na ilikuwa 128 GB.
Oh.
Ai.
Still.
Ilikuwa 128 GB.
Ah, hata ingekuwa 2 TB. Ai, jameni.
Uh-huh. Uh-huh.
Ilikuwa 128 GB. So tulikuwa me and my friend, my friend anaitwa Pablo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mnajua Pablo Escobar? So yeye alikuwa anajiita Pablo.
Namjua.
So during our time ndo tulikuwaga maordinary. Unajua maordinary?
Mm-hmm.
Wale wanavaanga don't touch ile.
Na kudance dance.
So una dance kama umeshikilia trouser hapa hivi.
Gengeton.
Uh-huh.
So you were even the best dancers manze.
Uh-huh.
Then fortunately shule yetu funky zilikuwa zinakujanga shule yetu.
Uh-huh.
Open zilikuwa shule yetu. So ile gari ikikam hivi, sino madancers pale juu.
That's true.
Yeah, with this guy.
Ah.
So tulikuwa woodwork, tuko class, mwalimu akatoka kiasi.
Mm-hmm.
So si ametuacha tutengeneze kiti nini nini.
Mm-hmm.
Wale mlikuwa mnatengeneza furniture.
Yeah.
Oh, crazy.
Tables, chairs.
Mm-hmm. Mm-hmm.
My friend akaniambia, "Hey Andy, umecheki ile flash disk? Una tuchezeaje? Tuchezeaje?"
Mm-hmm.
Tukaingia kwa ofisi yake, tukachukua flash disk. So we thought hakuna mtu ameona, unaona.
Mhm.
Tukarudi class after the lesson. Tukarudi class. So the next lesson, Mr. Kamweru, kwanza Mr. Kamweru alikuwa na tumbo ingine. Mr. Kamweru alikuwa na tumbo ingine.
Mhm.
Amekuja, "All woodwork students come to the staff room." Tukalalishwa chini sisi wote.
Mhm.
So that flash disk was very valuable. Si hatukuwa tunajua hivyo imeshikilia timetable ya shule.
Mm.
So you just thought ikipotea, maybe Mr. Kamweru during woodwork ndio ataulizia, "Kuna flash disk yangu imepotea."
Mhm.
Nani ameona?
Mhm.
So kwenda staff room, tumelalishwa chini, tukaambia hata hatupigwi,
Crazy.
hatutawachapa, just tell us flash disk nani anaweza kuwa amechukua, nani anaweza kuwa amechukua.
Uh-huh. Mhm.
Kama ujui ni si, msiseme out loud, write down on a piece of
Mhm.
Lakini
paper nani anaweza kuwa amechukua.
Oh. Mhm.
Ai, kwa karatasi inaleta tu Andy, Pablo, Pablo, Andy, Pablo, Andy.
Watu walikuwa wamewaona ama mlikuwa tu the thugs?
We are the thugs, man.
Okay.
So yani
We.
Magwangi.
Mhm.
magwangi yani.
Unakumbuka tulifunzwa magwangi na one of our guests.
Magwagi. Uh-huh.
So there's no way kuna mtu mwingine anaweza kuwa amechukua flash disk.
Mhm.
So everyone akaenda kwa class, tukabaki hapo na depa.
Mhm.
Akatuambia, "Mr. Wachapa, maybe si nyinyi mmechukua flash disk, lakini kama ni nyinyi, after lunch time mrudishe flash disk."
Mhm. Flash disk.
So that day, the following day, Uhuru was supposed to come to school, shule yetu, unaona.
Mhm. Mm.
So after lunch ilikuwa the whole school lazima tuioshe. So tuliweza kujificha ficha. Nikaambia Pablo, tukijaribu kurudisha hiyo flash disk tutauliwa,
Crazy.
tutamadwa.
Mhm.
Nikamwambia, "Bro, itabidi tumehepa hii shule." Na ujue MFA, it's a military school that kwa playground kuna zile tower zile za wajeshi, so fence iko huko juu.
Mm. Mhm. Mhm.
So during that time watu wakiosha shule, watu wakifagia, wakiokota mauchafu, tukaenda tukapiga survey yetu safi, tukijua penye tutarukia.
Crazy.
Tukangoja evening, tukaepa shule.
Mliruka na side ya Juja Road. Like, ama there's another Mathare.
Mathare.
Oh,
Mm.
Yeah, tukaruka hivo na tukaepa shule.
okay.
So kufika home, si unajua nyinyi mamama ndo mnarudishanga watoto shule, baba atakupiga, kaa
Oh, mhm.
Ati nyinyi mamama wagani?
nyumbani. Yeah, only women wanarudishanga watu hii shule.
Talk about your mother. Talk about your mother.
Please. Yeah. Mi babangu nirudisha shule.
Mama yangu na mama ya Pablo wakaturudisha shule after like 2-3 days.
Mm. Mhm.
Hao vijana walihepa shule. So kurudishwa shule ikakuwa ni aje, this matter walimu, they cannot handle this matter, so it is a military case, kwa sababu if someone anaweza toka, that means someone anaweza ingia.
Mhm.
Oh, shit.
Mm.
Tukaingizwa MAB. MAB sasa ni military base.
Oh, Christ.
Eh.
Yeah.
So you were handed over from the school to the military?
Yeah.
Mhm.
So you guys mtuambie mlitorokea hapo. Tumepelekwa kama commander chief of the MAB.
Mhm.
Atuambie kwa sababu, tumwambie kwa sababu anataka kuunderstand wafanyakazi wake walikuwa wapi mkitoroka shule.
Oh, Christ.
Mm.
Yeah,
Understand?
Mhm.
gotcha.
Then mi nikiruka niliacha one of my slides, niliacha slippers yangu hapo kwa fence.
Hey, Cinderella. Cinderella ndo anaangushanga kiatu moja. Okay, I digress.
Uh-huh.
So I'm trying to explain to them kuna slippers yangu iko kwa fence, endeni muangalie.
Mhm.
Walikataa, kuna slippers imekuwa hapo. So since wataki kuchomea the military, ilibidi tumerudishwa shule
Mmerudishwa na nani? Like,
na the military.
oh, wakuwarudisha.
So wakaongea na walimu, si wako tu sawa kwa sababu tutachoma, si wale, hakuna security, so lazima tu tuwarudishe shule.
Okay.
Mhm.
Kwani depa anataka kusikia hiyo? Alifunga mlango, lie down, lie down. Pablo nani? Pablo alikimbia after wazazi walitoka. Pablo akakimbia, "Mam, mam, wanatuua."
Mhm.
Depa ka relax, kaniambia, "Andy, go to class, Go to class. Watu wanajua Mr. Ayeko pale Moi Forces.
Mm.
Everybody from Moi Forces, manze, shout out to you.
Shout out.
Yeah, that was a big school, manze. So after nilirudi shule, after nilienda class, after that term, sikuwahi tena.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pablo hakuwahi. That is how basically niliacha kwenda shule seriously.
Shule hiyo time. Oh.
Mm.
That was form 2, term 2.
Hukuwahi rudi.
Sikuwahi rudi. Nilienda shule kadhaa. Kuna shule fulani nilienda Riruta.
Hiyo ni after this incident.
After
Yeah.
Okay.
hiyo ilikuwa form?
Form 2, term 2.
Form 2 term 2. Okay.
Nikaenda Riruta, iko Kawangware.
Mm-hmm.
Do you guys have time?
Tell us.
My life is full of stories.
Mm-hmm.
Okay, before we get to the Riruta, actually, one thing nilikuwa nataka kuelewa is how involvement ya military in the school was. So si tulikuwa tunapita, or rather mimi nilikuwa napita, tulikuwa Pangani. So like we'd pass Moi Forces going to Pangani.
Mm-hmm.
Na nakumbuka kuliwahi kuwa na story ya military guys walichapanga students. Like ilikuwanga tu a rumor in school, but unaweza tuambia tu how the military and the school, were they working together?
But mm.
Was who was who?
Yeah. Walimu wetu wengi walikuwa military. Like half of the teachers walikuwa military.
Wanaserve hapo Air Force, hapo Air Base.
Yeah, maybe retired. Yeah.
Okay.
So hiyo story yenye unasema, there's a time our school walijaribu kustrike.
Mm-hmm.
Okay.
Walijaribu kustrike. So tulikuwa na 6 houses. Siwezi zikumbuka zote. So there were 2 blocks, 3 on this side, 3 on this side.
Mm.
Wakajaribu kustrike. Unajua military wangapi waliitwa? Only 3. Only 3. Akipatana na wewe ni rungu ya kichwa.
Eh.
Oh.
Akipatana na wewe ni rungu ya kichwa. Watu walirelax na wakalala.
Na mlikuwa msha assemble, like msha peana psych.
Mtabishana na. Si ndio? Everything.
Mm.
Only 3 of them, not more than 3. Wakipatana na wewe ni rungu ya kichwa na una relax.
Mm.
Yeah, lakini sasa in our school, kulikuwa na vichwa ngumu kwa sababu their parents are also military. So there's no way watafukuzwa shule. That is the reason mimi nasema si hatukukula githeri shule.
Oh.
Unaona? Because their parents wanafanya kazi ndio watoto wao walishwe. Na sasa hawa vijana ni vichwa ngumu. Watoto wa military mtawaambia nini?
Na hawezi suspendiwa or anything.
Hawezi suspendiwa or anything.
Mm.
Crazy.
So tunakula nyama, wanakula nyama 4 days a week.
Mm-hmm.
Was it once a month? Tutakula kuku. Tutakula mpaka kuku. We were just eating. Tulikuwa fiti.
Well, yeah.
Yeah, we were fine.
Mm, yes. Mm-hmm.
But it's also a private school. Is it categorized as a private school?
No, it's a public school.
It's a public school.
Yeah, national school.
Is it? Oh. Oh.
It's a national school.
Yeah.
Yeah.
Ah, nice, nice.
So hao vijana walikuwa vichwa ngumu, walikuwa waizi shule. Alafu unajua wote wametoka hapo tu Mathare.
Mm-hmm.
Wengine wametoka Mab. So mimi na huyu Pablo tuko na lot of stories hiyo shule.
After mhepe sasa mliendelea kwa friends.
I've never seen that guy.
Okay, nani alienda na flash disk? At least for the purpose of this story. Ni wewe uko nayo, I hope uko nayo.
Flash disk siwezi kumbuka, I can't remember.
Oh my God, for nothing.
Yeah.
Inafaa kuwa kwa museum mahali.
But since ningie form 1, niliingia boarding at a very young age in primary.
Mm-hmm. Okay.
And I was studying at a very small school. So tulikuwa only 200 people in the school.
Mm-hmm.
Like nakumbuka mpaka admission number yangu ilikuwa ni admission number 172.
Eh.
172.
Mm-hmm.
So the moment niliingia Moi Forces, nilikuwa na freedom kwa sababu we are a lot. So unaweza jificha ficha.
Okay.
So from niingie form 1, I didn't really study anything.
Mm. Mm-hmm.
Na si ati nilikuwa fala, si ati I was dumb. I was a bright student.
Mm.
Mbona umesmile? Like, kwani hujiamini?
Where?
Yeah.
I was a bright student.
Yeah.
Yeah.
Uh-huh.
So since form 1, mi na Pablo tulikuwanga tu like we were just walking, kazi yetu ni kufanto kwa class.
Mm-hmm.
When I tried to actually study, nilikuwa nimeshaona wase washasonga. I cannot do this.
Mm-hmm.
Yeah. There's this one story tukiwa shule. Since nilikuwa Kichwa ngumu, ordinary.
Mhm. Mhm.
Tulikuwa na this friend of ours, I think alikuwa form 4, who was the prefect kwa class yao. And this dude alikuwa so old kwa sababu alikuwa shamaliza form 4, akakaa 2 years kwa streets, akarudishwa mpaka form 3.
Mm.
So he was in form 4.
Oh.
So he was very mature.
Mhm.
Mm.
So alikuwa anajua kusafisha rada. That is why akamekiwa prefect. So this guy akakuja akanikuta akaniambia, aje Andy, kuna form nataka kukupeleka nayo,
Mm.
Mhm.
lakini usiambie Pablo. Pablo alikuwa kierere, Pablo yani Pablo lazima angechoma.
Mm.
Mm.
So akaniambia hii rada ni yetu. So what we used to do, this is crazy.
Mhm.
During lunch hour, evening, tulikuwa tunakaa kwa canteen tukiangalia nani ako na do.
Okay.
Mhm.
So tunaangalia nani ananunua mkate mingi, nani ananunua maziwa, unaona? Then tunaangalia wallet yake.
Mm.
So tunakuja tunakusalimia, you see if you have money.
Oh.
The purpose of that ni kujua kama tunaweza kuja kukuibia usiku,
Yeah.
unaona?
Gwangi.
Uh-huh.
So in the evening, ile time wase huwaga shule nini, tunakuja kwa cube yako, tunakuja kwa cube yako, tunakusurvey box yako ni gani, wardrobe yako ni gani.
Mhm.
Sisi tulikuwanga na mawardrobe, lakini this wardrobe zilikuwanga specifically
Mhm.
Mm.
for form fours na wale mabazu,
Mhm.
Mm.
ama unakaanga na do yako kwa mfuko.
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 Then at night tunakuja tuna confirm, tunapiga tu story na wewe, tunapiga story na wewe, tunataka kujua ukilala unaekanga do kwa box ama unalalanga nayo ama unaekanga kwa wardrobe.
Mhm.
Really? So you pretend to be friends.
We make sure, yeah. So we make sure umelala before tutoke kwa hiyo cube. Then si hatuendi kulala, tunaenda kutulia. Tulikuwa mpaka na matenje,
He.
tunatulia. Na ujue ni Moi Forces
Mhm.
ikipiga 12 1, alafu unajua shule usingizi ni tamu,
Mm.
Mm.
you'll sleep dead.
Mhm.
Kama ulikuwa umeweka pesa kwa mfuko, tunakuja tunakupapasa hivi na tunachukua do, tunatoa wallet. Very nice, tunatoa do yetu. Kama ni kwa wardrobe, tulikuwa tunazungusha juu hizo wardrobe zilikuwa zinalokiwa na waya,
Mhm.
Mm.
tunavunja hiyo waya.
Mhm.
Kama ni box, hatuwezi kuibia. So wale walikuwa safe ni wale wanaweka do kwa box. So every night si hatulali, tuko job. Tulikuwa
Niambie the most amount of money ulipata from hii gig yako.
only 6,000, only 6,000,
In one go, like one heist.
yeah, in one heist. Na for that week,
Tumeita heist.
in that week hatukuiba tena.
Mm.
Unakumbuka tu ulibia?
Ay, siwezi kukumbuka. I can't remember, I can't recall. So our school, because of the military
Mm.
Mhm.
kids who are in school, shule yetu ikuwa that strict. Maybe uko unachoma, maybe yani huko umechoma sana, na sasa wenye wanachoma wazazi wao wako military,
Mhm.
Mm.
Mm.
so there's nothing wanaweza fanyiwa.
Mm.
Umeshika?
Yeah.
Mhm.
Yeah. So me basically, the stories that I can give more of schooling ilikuwa primary.
Mhm.
Yeah, the school that I nilisomea Nanyuki, shule fulani inaitwa Camel Hill.
Mm.
Mm.
Mnajua Camel Vale?
I think nimeisikia.
Najua Camel Vale Utawala.
Camel Vale ya Jacaranda.
Nanyuki.
Oh, najua, naijua.
So their boarding school iko Nanyuki.
Oh, iko huko. Oh,
Mm.
Yeah, iko Nanyuki.
okay. Okay.
So nilienda huko nikiwa class 4.
Mhm.
Yeah, so over there is where naweza sema I studied, I was a bit bright, nini, tukafanya everything.
Mhm. Mhm.
Like I did everything in that school because I was a beast
Mm.
Mhm.
over there.
Mhm.
Yeah, yani mimi yani, so I used to get all the chillers.
All the beautiful
Juu nilikuwa niulize ulikuwa beast in what? In
Class 4.
get in the chiles.
maths. Beast in getting the chiles.
Get in the chiles. Yeah.
But ulikuwa focus sasa, like school wise.
Yeah, the chiles walikuwa wananitaka kwa sababu I was good at schoolwork. I was good at sports.
Okay.
No, yeah.
I see, I see.
Yes,
Andy.
Hi, Andy.
I was
Sasa. Akigai.
Nifunze maths.
Imagine sielewi. Ilikuwa hypothesis.
So and also I was kiodo beautiful. Yeah, so I was winning. I was a beast. So can we talk about my primary school?
Yeah, sure.
Pia mi nataka kusikia stori zenyu bana.
Ani, leo platform ni yako, tutakupea lakini.
Tuta
Wait, wait. Wewe ulisomea shule gani high school?
no, like zitatokea tu.
Si wote tulisomea Pango.
Pango? Serious?
Si nimekwambia tulikuwa tunapita shule yenyu tukienda Pangani.
Eh, ama dem tulikuwa tunawadinya.
Pangani?
Si ndio Pangani Girls?
Wong, wapi?
Ai, si huko kwa washroom.
Ya Moi Forces.
MFA.
Si ndio?
Tukikuja Funky, tukuja music festival.
Si ndio, eh.
Which year was that?
Especially opens.
Which year?
That was, mi nilisoma 2017 and 2018 only. That's what's up.
Interesting.
Yeah.
I actually don't know anyone who was having sex in high school.
Interesting. Nice. Hata sisi na tulikuwa tuna music festival tukienda nini?
Mimi nilianza kuwa sex in primary school.
Let's get there. Class 4.
Anyway, class 4.
So nikaingia class 4. The reason nilienda boarding class 4, it's because home issues. Mama na baba wanapigana. Unaona, so ni wataka ama nisi attack females? Mbona wamama sasa, unajua females tend to take children to boarding school who escape this trauma. Wacha wakae kwa hiyo trauma, then they will learn from it. So my mom ndo alidecide ukijana aende boarding school at class 4.
Boarding.
So mi nikienda huko kazi ni kulia tu, yani kazi ilikuwa tu kulia kwa sababu I know there are problems back at home. Unaona, to the point that my parents wako wanakujanga the both of them during visiting. Mmoja anakuja kivyake, huyo mwingine
Yeah.
Okay.
anakuja kivyake. Yeah. Do you
On the same day, like afternoon, morning and afternoon.
Ama different, different
Or what alternates?
The different days, yeah.
Oh, okay.
visitings.
So it gets to a point that mpaka the walimus need to be told that na parents that mi sitakuja leo, mi ntakuja this day.
Okay.
So sasa mi ati nasetiwa a day aside ati nikae na my mom. What is that? That's bullshit. That's bullshit.
Si baba nakupenda, but I see how like hata mi singetaka kuwa the weird kid in school mwenye anatolewa nguo, enda uone mom na uko na gangster point.
Manze, and I'm a beast. And I'm a beast. Manze.
Eh.
So class 4, I was very good. I was an athlete. I was very good at sports. I was the fastest tangu class 6. So class 6, 7, 8 tulienda nationals. Yeah, tulicheza ball. Nikaitwa Harambee Stars under 16 trials, but I didn't go.
Why?
Nilikuwa nilivunjika mkono during the nationals. So I didn't go over there. So basically my primary school nililive kwa sababu kama ni music festival tulikuwa tunafika national. So music festivals zilikuanga term 2.
Got am too, I think.
Then sports ilikuanga term 1, I think.
Mhm. Mhm.
So my whole term, term zote mbili, mi niko outside.
Look out.
Mhm.
Me, I'm outside. So I was living the life, naenda huko napatana with beautiful chiles from other schools.
Mhm.
Nacheza kaa mimi Eldoret, tunaenda Kisumu,
Hey.
Intercounty.
intercounty.
Mhm.
Alafu sasa huku unajua unapatana na wazee, unapatana na dem mabrumba nya zimemachua fiti.
Mm.
By wazee you mean uko class 4 na uko class 8?
Na niko class 6 na yeye ako okay, age wise.
Oh.
Mm.
Mimi niko 15, 14, yeye ako 18 already. So unapata these are schools like in Mombasa.
Mm. Oh, okay.
From Mombasa, yeah.
Oh, where, okay, they are older.
Mhm. Well, ilikuwa primary school zote ama you were 18 high school?
Primary school peke yake.
Primary. Because music festivals nakumbuka alikuanga Primary school zilikuwa nakuja a week before, then high school zinakuja, amkuwa mna interact pasi.
Oh. A week before zetu, eh. Mm. Oh. Mhm.
So there's this chile, alikuwanga na manyonyo.
Mhm.
Uko class gani sahi? Before we continue.
Class 6. Class 6 hiyo, class 6, class 7.
Mhm.
Unajua sasa hiyo ndo time tulikuwa tunafunzwa story ya reproductive system.
Mhm. Mhm.
So udem alimea matiti mapema sana.
Mhm.
Yeye ndo alikuwanga na the biggest manyonyo
Mhm.
in school.
Mhm.
So this chile, since I was a bad boy, mi nilikuwa nakaa huko nyuma.
Mhm.
Alafu walimu wana shida na mimi kwa sababu bado napita mtihani.
Mhm.
Unaona?
Yeah.
So mi nikikaa huku nyuma kabisa, this chile alikuwa nakaanga mbele yangu. Ai, during preps nasikizia tu nyonyo hapo hivi, nasikizia tu nyonyo, nasikizia tu nyonyo.
We.
Oh my God. What is happening here again?
Nasikizia tu nyonyo preps yote. Mi nasomanga tu nikiwa hapa.
Na si kuna classmates.
Hawako rada, si naingiza tu hivi kwa nguo, nilikuwa naingiza tu hivi kwa nguo nasikizia. Very beautiful.
Alafu
Sasa yeye akanionyesha aje. Akanishow aje, huo utanishikanga manyonyo peke yake. Unaona, si pia mi I need to get the feeling of the deki.
Okay.
I need to get the feeling of the deki.
Uh-huh.
kimko primary.
Manze.
Tuko primary. So this chile ilikuwa inabidi anakaa hivi kando. Mi nikicheza na manyonyo, yeye anacheza na deki. Tuko hapa tu. Preps yote tu tuko hapa.
Did you have sex in primary school?
Ilikataa kuingia, si unajua they are virgins. Unajua nimevaa jo saa hiyo itaingia.
Mhm.
But si hata wewe.
Sasa hakuna mtu anajua hii shughuli.
Mhm. Mhm.
Unaona, tunajua tu kuna sex lakini haingii. Alafu unajua saa hiyo time gidhaa lazima mnaangalia gidhaa.
Mhm.
Okay. Let me also, sorry.
Unaona?
Was it something that was happening in the school sana?
Mhm.
Ama ulikuwa unajua watu wengine
Wenye
No, I was
wenye wana attempt sex?
wanafanya the same.
the beast.
Okay. Pole beast.
Unaona? I was the beast in school. So I was the only one who could manage to do that.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Yeah, maybe during funkies mbona umefanya hivyo? There was nobody else.
Juu maybe haukujui wengine. Maybe ni wewe hujui wengine.
Wengine.
I'm the leader of the gang. So the gang lazima waniambie what's up.
Well.
Okay. Okay.
Sawa beast.
So it got to a point, we did that with like three chiles, three ladies.
Uh-huh.
Did what exactly? The touchy touchy.
Kushikashika. Yeah.
Okay.
So nikamaliza, mi nilimaliza class 8 ile time ya nani? Matiang'i.
Mhm.
Unajua that time ndio vitu zilikuwa, rules zilikuwa zimekaa, watu walianguka mtihani.
Yeah. Hata sisi tu.
Mm.
2015.
Serious? Mlifanya KCPE 2015?
Yeah.
Mm.
How old are you, Brijo?
Well, age mates.
Na turn 24.
Si unaona mi nilikuwa a beast kwa sababu I'm older than you guys. So I don't understand how tulikuwa in the same class.
But it's just one year difference.
How old are you?
I'm turning 25.
Oh.
It's just a 1 year difference.
See, see.
Yeah.
But I'm still a beast.
Sawa beast.
Hata to compete.
Sisi atu.
But you find it disturbing that mlikuwa that sexually engaged in primary school?
You see, ina happen. It is happening.
Mhm. Mhm.
Unaona? Maybe, just maybe, I was the special one.
Mhm.
In what?
In what aspect?
Si kushika manyonyo.
Ay, Andy. Aya, udema kwa mu like mnajuana sahi.
Kuna special.
Niwapigia story hiyo dem vile tulipatana.
Mhm.
Oh, mlipatana?
Yeah, later on tulikuja tukapata.
Oh, I hope there's a happy ending there.
Of course.
Oh, okay.
Okay, nice.
Good for you guys.
Uh-huh.
Did teachers know? Were you ever caught?
Of course, lazima mi nitapatikana.
Alafu?
I remember walimu walikuwa wananiitanga womanizer.
Really?
Yeah, in primary school.
At class 6 is crazy.
Yeah. Walikuwa wananiita womanizer, which is a good thing.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
What if I was gay?
Still okay.
What about it?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Now nimeread the room. I know where I'm at. Nimeread the room.
Uh-huh.
But in the event ya kushikwa, what was happening? Si kushikwa nini? Like kushikwa na walimu. Just to clear the air.
So kuna moja, there's one big one that I remember, this big story.
Mm-hmm.
Nikiwa class 6, kuna dem alikuwa class 8.
Yeah.
The baddest
Girl in the school.
Mm-hmm.
bitch in school.
Mm-hmm.
Pia yeye nilikuwa tunacheza hivyo, lakini sasa deki kuingia.
Because you're too young.
How was it? How was it happening? Like, sasa unajua at least ilikuwa like the classmate.
Classmate.
Sasa class 8 mnapatana aje?
The classic.
How are you communicating? Sasa uko class 6.
So remember, I was an athlete.
Mm-hmm.
Nilikuwa into music, everything, anytime, yani kuna anything inaendelea kwa shule,
The beast.
Mm-hmm.
The beast, you gotta put some respect on my name,
On the beast.
unaona? So tulikuanga na a lot of free time during preps.
Uh-huh.
Sikumbuki nikimaliza preps yote kwa sababu I was always outside the classroom tuki practice for something, unaona?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So that is when this chile na jutu alikuwa ameiva, anapelekwa these music festivals, unaona?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So nilikuwa in a sister school, kama mnajua Camelville, Camel Hill,
Mm.
Ni Kato.
ni kadho.
Uh-huh.
Gotcha.
So nakumbuka hiyo story ilicome out, kulikuwa na snitch nini, na huyu snitch nilikuja kurealize ni jealousy, kwa sababu ako anapata chiles.
Alikusema.
What do you guys think?
Oh.
Si ni jealousy?
I mean, on the base jealousy.
Has to be anyone who snitches on the beast. It's jealousy.
That was your op for real.
Oh, alienda kukusema?
Alisema tu there's something going on kwa classroom, Andy na madem nini nini.
Mm-hmm.
So this chick specifically tulijulikana, and to
Mm-hmm.
Oh.
punish us the next, yeah, to punish us, the following day tuko tunafaa kwenda Kisumu for nationals.
Sasa huyo wa class 8. Uh-huh.
Oh, crazy. Music festival?
Mm.
Yeah, music festivals.
Mm-hmm.
Wakatuingiza kwa hiyo headmistress. Hiyo headmistress alikuwa na matako ni aje.
Hehe.
Tulia, please.
Womanizer.
Tulia, tulia, tulia.
The beast.
Na alikuwa sister. Alikuwa sister. Hebu imagine sister, unaona tu kwa hizo manguo. Hizo manguo unacheki tu mamvrumba wenyewe tu zinaenda.
God, please cleanse us for this episode.
Cleanse us.
Aya, ehe. List ya Kisumu.
So huu headmistress pia ni kali kwa jealous.
Mm-hmm.
Andy, hapana, hapo umeenda sana pia.
Headmistress alikuwa jealous of
Si ndio?
Alikuwa jealous sana.
Si ndio? I'm the beast.
the beast.
I'm the beast.
Ai, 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 ai.
Andy the beast. Uh-huh.
Alikuwa jealous of you.
Mm-hmm.
You guy, my guy. Unaweza nisaidia this drink?
Ehe.
That's what's up. Hivyo hivyo.
Aya, unaweza endeleanga tu kutuambia watu wasipote.
Mm-hmm.
So huyu dem, since the following day kulikuwa na music festivals, watu wanaenda Kisumu.
Mm-hmm.
Do you know this headmistress alituweka kwa ile inaitwa ile ofisi yake for the whole fucking night, na akatuambia tuendi, ati sasa dinya nini basi, si mdinyane, si mko mnataka kudinyana, tumewapatia space.
Mm-hmm.
Alikuwa hapo ndani?
Yeye ameenda kwa inaitwa Covenant.
Convents.
Convent.
Convent.
Okay, ameenda Covenant.
Uh-huh.
Ameenda Covenant.
Uh-huh.
Hai.
Akawacha ndani.
Do you know this chile bado we did what we had to do.
Mlikulana kwa ofisi yake?
Ah, zi, lazima ningeshikashika tu nyuma namwambia, ah, it is what it is.
And you're in trouble.
Si ndio? This chile was a freak.
Ako na CCTV.
Hakuwa na CCTV.
But hata yeye mbona aliwaacha hapo? Is that a good way to discipline kids?
Hebu imagine.
I don't think so.
Hiyo ni such a, unajua nilikuwa girls school sasa si.
But I think ni ile mentality ya kupewa chakula mingi umalize, like
Juu sasa iko hapo ni uoga, like ujui maybe ataingia at what time.
I don't know. Juu umepatikana ukiiba, chukua hiyo mkate yote basi. You can't finish 3 loaves of bread at once
So mi nilisikizia manyonyo
for the whole night.
for the whole night. Na bado deki kuingia, deki silikataa kuingia.
Na ukwenda Kisumu. Ulikuwa on a mission.
Si ndio? Si I'm a professional womanizer.
Beast. Oh.
So after that night,
Bado walikubali tuende music festival. Music festival si lazima bado ifilme
Ngoja, but sasa si venye waliwafungia hiyo nini watu walikuwa wanaenda Kisumu. Si mlito.
in the morning.
I see.
No, but we still went because they cannot leave the
The beast.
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 Oh, ni the Beast tulikuwa
I'm the beast.
Okay, is this where ulimaliza?
Watachaje beast? Yani mimi ndio everything.
Oh, like the top performing person in
See.
Yeah,
the ilikuwa for music festival.
Okay.
Okay.
nilikuwa napiganga isikuti.
Traditional.
Mnajua isikuti?
Mm-hmm.
So I was so good at it, 'cause nilikuwa music festivals for a long time that I went and met the real Luhyas.
Mm-hmm. Mm.
Wakanifunza ku. So in school
Oh.
Oh.
mi ndo nimefunza, 'cause isikuti inakuanga a trio.
Wengine.
Mm-hmm.
Isikuti baba, isikuti baba,
Mm-hmm.
isikuti mama, isikuti mwana.
Mm-hmm. Oh, interesting.
Unaona, and the sichuma.
Uh-huh. Uh-huh.
Unajua kwa kachuma?
Yeah.
Mm-hmm.
Yeah, so awangeniacha kwa sababu these guys cannot coordinate without the beasts
I see.
Oh.
I see.
Shule ndo ilikupeleka kumeet the Luhya folks?
Okay.
Ama?
during music festivals.
Oh, okay.
So unajua mkiwa music festivals vile watu hukaa kwa shule, mi singekaa kwa shule IT na shule kwa sababu nakaaje na shule.
Oh. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So si I had to so nikisikia tu hiyo sauti ya isikuti, I go there and learn whatever they're doing.
Unaenda kwa watu wengine.
I see. Okay, interesting.
Yeah.
Sasa na the girl alikuwa Isukuti.
Oh. That.
Yeah, you love that?
Ah, actually nilikuwa nasema I love that uli take advantage of extracurricular activities
The
Because I'm there?
tulikuwa nazo shule.
Because
Tulia.
sawa beast.
Tulia for now.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But yeah, I think that's really cool. Like ulikuwa everywhere because 844 ilikuwa inajaribu ku contain kwa classroom.
Mm-hmm.
Yeah.
At least for most schools.
And the thing is, the thing ni ati the reason niliacha shule ni kwa sababu walikuwa wanajaribu kutame the beast.
Mm-hmm.
Oh.
Yeah, so
Mm.
Sorry.
Sorry, beast.
unajua
You can never tame the beast.
kuingia high school,
Uh-huh.
unaona primary school I was the beast. I was getting everything. I was the baddest.
Mm-hmm. Ngoja, nilikuwa nauliza hiyo Isikuti.
Stop.
Sasa hiyo dem ndo alikuwa Isikuti nani?
Alikuwa dancer.
Alikuwa dance.
Oh.
Alikuwa dancer, then tulikuwa tumeweza ku I was so good at isikuti that tuliweza kufika nationals only as a trio, the three of us, just in front of the judge tukipiga tu isikuti.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Yaani nilikuwa nalala mpaka nayo.
Ah, nice.
Yeah.
Okay.
Juu mi ni msanii, msanii alipwe.
Mm. Mm-hmm. Uh-huh.
Yeah, so kuingia high school, that is why niliona, ai, mbona watu wanioni kama beast? Kuna other beasts.
Oh yeah, there's that ka transition ya kuingia form 1.
Mm. Mm-hmm.
Na
Manze naingia form 1 napata there's someone who's good at hii music, like watu hata wanioni.
oh Christ.
Uh-huh.
Kwa ball watu wanioni, nimeitwa mpaka trials za Harambee Stars, but there are people who are better than me.
What were yeah.
No, there are people who are faster than me.
Mm.
It is just because nilikuwa in a small school.
Yeah.
Mm.
That is why nilikuwa napata these privileges.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Hata mi nilikuwa na hiyo wake up call form 1. Like ile umezoea unakuanga number 1, number 2, number 3 shule yenyu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ai!
Ulikuwa
Unaenda unakutana na watu wengine.
Ukikuja
Oh my God, kwanza alipata 430 KCPE. Wewe unadhani ulikuwa ulipita na hiyo 400 yako.
ulikuwa nini?
ulipata ngapi?
400. On the dot.
Flat.
Yeah, can you imagine?
Nilienda national school hiyo ndo inamata.
Hapana, lazima
But you had good marks.
No, I got, what did I get?
tuambie.
360 something, 363.
Wait, wait, wait. Hiyo ni
15.
2015, eh?
Yeah, Matiang'i.
Mm.
What was that, a Matiang'i time?
Hapana, Matiang'i ilikuwa imeanza 2016.
Actually, yeah, ilianza 2016. Yeah, but
Sisi tuko tumemaliza KAC
Oh, nyinyi mlimaliza 2015?
yeah.
2015 class 8.
2015 ulipata 360.
Nilitry.
Mi nilikuwa time ya Matiang'i nilipata 372. Si unaona sikuwa, I was not dumb.
Si mbaya.
I'm not that dumb.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I'm still the beast.
True.
That is why I'm here in Githeri. Githeri what?
Diaries. For you ni chapati diaries.
Githeri.
Ng'ombe.
Ng'ombe diaries.
Ng'ombe Diaries.
So after Moi Forces Academy, do you go to another school, yeah?
That's a school.
After Moi Forces, kulikuwa na a lot of problems at home, eh?
Yeah.
But I can't talk about them over here.
Yeah, sure. Kuna shida.
No worries.
Not because siwezi ongelelea.
Oh.
It's because it is Githeri Diaries, yeah.
Diaries. Oh. Okay.
It is Githeri Diaries. So nilitafutiwa shule fulani iko Kawangware.
Oh, Ongwaro.
Ongwaro, inaitwa Riruta. But sasa by then, I was this motherfucker who you could not control.
Ah.
I was this beast that you could not control. So kuingia shule, niliingia kama a border. The first night, ujue mi
Moi Forces.
nimezoea Moi Forces kale ka lifestyle, tunatreatiwa fiti, tunakula fiti. Sasa mi nimeletwa githeri. Unanipatia?
Diaries. Ah, sasa ndo tumeanza Githeri Diaries.
Yeah.
Umeniletea githeri. And it was day and boarding. So the following day, tumeamka asubuhi. Can I remember? Hata sikuenda kuoga. I didn't even bathe kwa sababu naangalia hizo bafu vile zinakaa. I'm like, nah, I can't do this. I can't do this. I'm very softy for that.
Ni like ni hall ama ni showers?
I can't even remember. Juu hata maybe sikuoga.
Oh, akuoga.
Miaka 2.
We, nani amekwambia alimaliza?
Oh. I digress.
Sikumaliza. So the following day nilingoja, tulienda games. Yaani mpaka games ya hii shule ati lazima tutoke nje, tuende tucheze games huko nje.
Oh, join a field.
Manze, haina grao.
Ai, high school.
Hebu imagine.
Hiyo ni shule gani hiyo?
Walikuwa wameamua kunimada.
We.
Inaitwa? Hiyo shule inaitwa? Hiyo
Riruta.
Inaitwa tu Riruta?
inaitwa tu
Riruta. Sijui Riruta nini. Kashule tu fulani tunavaa uniform ya green. Kwani green? Kwenda games nika realize our day scholars wako very free. Time ya kwenda home wanaenda tu wakidai. So mimi si nili time. I only stay there for only one night. The following day, ai, nilitoka na day scholars hakuniona.
Oh my God.
So nikarudi home, nikaambia wazazi ni aje, mimi nataka kukua day scholar. Then at the time tunaishi Umoja. Shout out to watu wote wa Umo.
Screw, screw.
Unaona? Manze, hebu imagine sasa nikamekiwa day scholar, natoka Umoja mpaka Kawangware.
Kawangware, hiyo ni a whole commute.
We.
Na lazima connect mat tao.
Lazima. Sasa every day I used to carry my phone. Kuna day nikachelewa. I did that for like a week. Nilikuwa na commit every day for like a week. There's a day nikachelewa. Juu nilikuwa nimepitia pedi. Lazima ningekula maulangala. Makerea.
Form 3.
Form 2. Sa hiyo
Oh, form 2 second term. Sasa ilikuwa form 2 third term.
correct. Kuchelewa, the moment niliingia hivi kwa classroom, huyu mwalimu akaniambia, "Andy, to the staff room." Kufika kwa staff room, nikakumbuka, mnakumbuka vile Pablo alitoroka, vile tuliambiwa lala chini?
Mami!
Nikaanza hizo, wananiua, wananiua, walimu wananishika hivyo, wananirudisha hivi kwa staff room. So hiyo ujue nimeweka kasimu hapa hivi, nimekasunda hapa hivi, sikasimu kakadunda.
Oh! Oi.
Sa hiyo ujue nishatoka kwa staff room, nishatoka kwa staff room, wananivuta hivi, wananivuta hivi, wakaniambia, "Kijana, relax, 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 hatutakuchapa." So simu kudunda, wanaulizana, "Mwalimu, is this your phone? Mwalimu, is this your phone?"
Yeah.
"No, this is not our phone. Kijana, hii ni simu yako." Nikaambia, eh. Wakaniuliza tu, like, "Just tell us what is going on with you."
Yeah. Do you need therapy?
Like, well, what is going on with you? Like, what is wrong with you? Nikaambia, "I'm full of trauma." Niliwapiga tu honestly, like, I'm full of trauma. And I think most of you guys wenye tulikuwa Around that time, tulikuwa na fear ya kujiongelelea and the fear of being the special kid who has that trauma ya home, unaona? So I didn't care that nitachachisha or I'll be the kid mwenye huyu ako na mashida nyumbani. What do you guys think? Do you think that during that time ama up to today, kids in school maybe wana undergo something at home na wako na fear kuongelelea shule?
Unless kama shule iko na counseling.
Maybe kama imechange pia, like unajua, I think maybe tunaweza kuwa na different experiences, venye tuseme kama siblings wangu, venye shule yao experience yake ni poa na maybe yangu haikuwa the best. I think ni hard to tell kama bado ni the same, juu I feel like vitu zina change.
But time yetu mi sikuwa najua issues za watu home.
Ami sikuwa najua.
Like, it was hard to know.
It was hard to know.
Kuna watu
What about you guys' experiences at home? Was it ama mko na fear because of the parents?
Ah, hapana, not really. Ah, mi kwetu
Do you have both parents or you know?
Mi niko na both parents.
yeah, na wako tu sawa.
I'd say nimekuwa na my own fair share of being affected by what's going on at home. I think mi ni mtu wa kubottle things.
I see.
Like, by the time nilikuwa najaribu therapy 2022, ilikuwa juu ay, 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 nitachizi sai.
Ilikuwa enough.
But kumove out of home pia inasaidia, so I don't have to think about it.
Inasaidia.
But I agree, juu you don't want to be ule mtoto mwenye kwao guy, kwao watu wakwangi poa, ama kwao there's that stigmatization.
Oh,
Yeah. What about you, Bridget? Kuwa na
I'd say
I wouldn't see the same. Okay, mi hakuna kitu nilibottle up pasi. Ilikuwa tu once, by the way, high school. Kulikuwa tu na issues home. I think ili affect my performance so much hadi like class teacher alikuwa anaita wazazi. So akaita wazazi to have a conversation on it. Mi nikamwambia how I felt about it. Oh, nini, then ikaisha tu.
Oh, sikuwa najua.
Imagine, ilikuwa tu once though. Walikuja tu nikamwambia, me, I don't like what this and this. It was just a one incident na because I think nili overhear vitu.
Thing.
Because wazazi wangu before I grew up hawakuwa wasee wenye unaweza jua like anything is bad. Like you couldn't tell most times. So nikashare tu nikaambia class teacher iko hivi na hivi, ikaita wazazi, tukakaa hapo tukaongea, tukareconcile, wakarudi home na nikarudi kusoma. Ilikuwa tu hiyo one instance na hakuna hata mtu aliwahi jua.
Oh. Yeah. But I don't know, does that answer your question?
Yeah.
It does?
Unajua females cannot be direct, so I understand. What made you start this podcast, like Githeri Diaries?
I think tuko na very rich school stories as just from people I know. I don't want to restrict it to Kenyans.
There's no trauma? Trauma?
Not really.
Well, trauma bonding ya shule yetu ilikuwa hivi, shule yetu ilikuwa hivi. Like, the reason I love Githeri Diaries pia, people get to compare how sasa mtu atasikia ati amko mnakula githeri shule yenyu, itakuwa a whole conversation TikTok ya ai mbona like, na wengine wako from some schools we thought were really bougie, kumbe walikuwa wanateseka.
Hivi. School. Atashtuka. Mbona
So kumbe hizo fees zenyu mlikuwa mnalipa nini?
Oh, okay.
For what?
So inatupea to that light. But we believe in storytelling sana. I don't think ni trauma per se.
Na hiyo kuchange, 'cause unaona sign up with GLM Podcast, like ni sharing opinions and everything. Sasa hii ni literally just storytelling, like podcast kila saa sharing opinions, sharing opinions, at least hearing people's experiences huwa inafungua akili yao say.
Yeah.
So ni a good thing to start.
But I think you guys talk about it because mlimaliza shule. Did you guys go to campus nini?
Yeah.
Tulianza actually podcasting tukiwa uni.
Tukiwa uni.
Okay.
Third year, fourth year.
So you see, like my story, mi nilimalizia shule form 2. So there's nothing really to talk about shule, unaona?
School wise.
Like when I was coming here, I was like, nitaongelelea nini sasa na nini?
Okay.
Unaona, I'm a high school dropout.
Actually, no. I think for that short period umekuwa uko na way more stories than watu walifanya the whole 16 years ama inakuanga how long.
Umekuwa na za
Because I was there.
Beast. Relax.
But Ebu, wait, do you have plans to further education?
In that sense, literal sense ya kurudi shule ama because
Mm-hmm.
Do I look not learned?
there are many.
No, like
I'm not saying that. Like, unajua tunaweza kuwa tumekaa hapa na Aizo anataka kufanya PhD, si ati akae learned, but anataka tu kuendelea na anything or any interest that uko nayo yenye you want to build on.
anataka tu kuupskill.
I don't know.
I don't adhere to the system.
Okay.
Mm-hmm.
Yeah.
I see.
I don't like being controlled. So I don't think I do things like for me to come to this podcast
Mm-hmm.
it's because I want to do this. This is what I want to do. Like we're having a conversation here.
Okay. Yeah.
This is natural.
Mm-hmm.
Unaona?
Mm.
Huwa nataka ni struggle kwenda daily. Mi mwenyewe I don't believe in myself. Why believe in myself that I'll go to school? Yeah, I can't go to school every day.
Mm.
Naenda shule kufanya nini? I'll rather go maybe to the gym.
Mm-hmm.
Unaona? There's this podcast that we can watch.
Okay.
There's a lot of trauma
Mm-hmm.
in us that we cannot do that. Unaona?
Mm.
Yeah, that's the point that I can't do that. Nimekuwa nikijaribu kulearn forex.
Mm-hmm.
Forex is a real thing.
Mm-hmm.
Unaona?
That I think.
Unajua mtu akiwatch na anakusoka anaweza sema kuuza deki na hii forex
Well,
Unaona?
atashikanisha.
but it's a real thing.
Oh, okay.
Ni vile
Go fuck yourself.
I mean, but it's a thing. Ni vile tu Kenya imekuwa very misrepresented now, ma
Yeah.
Yeah.
celebrities wenyu,
Mm, mm.
Yeah, so I tried doing it and I was like, this is a real thing.
but it's a thing.
Unaona?
Mm.
But I had to set it aside to live my life. Unaona?
Mm-hmm.
Lazima niuze deki kusurvive. You guy, my guy.
Are you getting money from this thing? From how you ulisema you are not getting money.
Yeah, I'm not getting
Unaweza tuambia ukweli sasa.
the thing ni ati I've not died yet. Sija dedi.
Mm-hmm.
Unaona, but there are freaky people outside. I'm not that freaky.
Mm-hmm.
No, I'm not that freaky ati.
Mm.
Kuuza deki ni just a notion that wanaume wanawekwa. So my point is this, wacha kuwekwa.
Mm. I see.
There are consequences za kuwekwa.
Mm-hmm. Mm.
That is the point of kuuza deki.
So consequences ni?
So learn from my... Huh?
Consequences ni?
Utafukuzwa 12 a.m.
Hakuna hiyo security ya Mm.
Yeah, that is my point. And hakuna kijana ametoka ghetto hajauza deki.
Mm.
Na maybe some of them up to today wanauza deki. So mimi nishatoka kwa hiyo game. Nishatoka kwa hiyo game ya kuwekwa sasa ama professional.
Beast.
Forex trader.
Oh.
Beast pole. I actually thought I'm right, guys.
What is
See, I'm as a forex. I am professional beast.
Yeah, so nikikuja kwa hii podcast, I want to talk about watu wako shule.
Mm-hmm.
Just leave school.
Oh, you'd advise people to drop out?
Yeah. Achana shule because talking from experience, huh?
Mm-hmm.
Kama wewe mwenyewe hujalive life yenye mimi niliishi shule na ulifanya 4 years. Like, what are you doing in school? Then after 4 years, when you go do another 4 years. That is why when I sit with people my age mates, we cannot reason. Juu hawana life, any life experience. Mi nilianza kukaa kwa streets tangu 2018. I've been for the streets since 2018.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nimekuwa nikiuza deki kutoka 2018.
Unajua nitakuuliza, before you advise people, how are you surviving? Like, financially, everything, ali, how are you paying bills?
Everything.
Before you advise mse
Mm.
to leave school.
That is my life. Let them focus with their life.
Then don't tell them to
Who
Then don't tell them to leave school.
drop out.
Unajua most of them want to live my life. That's what's up.
Oh my God.
Unaona, they want to get chiles. Unaona? Unaona, they want to get beautiful.
But your life does not revolve around chilies.
It does. See, I'm around chiles over here right now.
Yeah, but in the sense.
That's what's up.
It's only for an hour and we're not going to see you again for I don't know how long, but
This is my life.
Mm-hmm.
Yeah.
But sasa mtu
Wino, umeanza kupata second thoughts?
now with the conversation mtu akikuja kuambia, hey, why would you tell them not to leave I mean, to leave school, like, I feel like unafaa kuwa na, unaona, mi niliacha shule nafanya hii na hii na hii, ndio maana.
about what?
No, I live life. I'm here.
No.
That is why niko kwa Githeri Diaries.
Diaries. But I don't think experience yako inaweza kuwa the same, juu mimi honestly I think shule ndio imenisaidia kupata opportunities.
You're a chile.
Is it different for
No.
So, okay, let me focus on the audience I'm trying to target.
guys?
Okay.
Men. Men, if you are a grown ass man, achana shule. Just go win. Just go win.
Hii ndo inafaa kuwa intro.
Just go win.
Uh-huh.
Yeah, win every day. Never fail.
How are you winning?
I'm winning by being in Githeri Diaries.
Ah.
That's what's up.
No. Is that I'm support?
Sawa bas, umewin.
Umewin.
We're winning, we're winning.
Eh.
Not every man, I guess this opportunity wa kukaa hapa kwa over here behind the mic and talk.
Yeah, that's quite true.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Because they don't have real life experiences. I'm so, yeah, I think in the media space, not hakuna watu wengi wako young that can talk about their life experiences. Kwa sababu they have not experienced life. Walikuwa shule under their mama.
No wonder their father pia.
No. The father, should we talk on this?
Mm-hmm. The father?
Bring it on, acha tuone. Tutazimia jiko wapi?
Do you guys know my father?
Yeah, I do because I...
Yeah. So my father was a beast.
Uh-huh.
No.
Mm-hmm.
Since my father was a beast, he had already been able to get out of the system.
Mm-hmm.
Why would I be in the system?
No.
Mm-hmm.
No, I'm just fortunate to have that father. So my mama is not in my head.
Okay.
Mm.
Which is fine.
No, which is, that's how it should be.
Okay.
Yeah. So as a grown-ass man over there, be that beast. Be a beast and the society. You will impact men's life to be beasts. And these chileza, these beautiful young ladies, hawatakuwa na hawatawaletea problems. You see how we're hanging out over here?
True. No problems at all.
At all.
Zero problems.
Well,
Okay, but thank you for coming along.
okay, it is such an interesting POV.
Kuna, yani, ujue, story
Mi naweza sema
Very interesting.
jaisha, Riruta, nilienda another school.
Uh-huh.
Should we do another episode?
Uh-huh.
maybe urudi like episodes ingine like, but
Yeah. Juu after Riruta, I went to a Gumbaru school. But that's for the next episode.
Ah.
now I'm tempted.
Please tuambie. Please tuambie.
I went to a Gumbaru school, Chachami. Do you guys know Chachami?
Mm-mm.
Iko wapi?
Jogoo Road.
Oh, sijui, nimesema oh like najua
Oh, sijaisikia.
Nilienda Gumbaru school and I went to this school yenye sasa niliacha.
but sijui. Oh my God.
I used to pay the headmaster. That headmaster was the owner of the school, the headmaster, na ndio anawafunza all subject.
Subject. Ai.
Oh. Eh.
Should we talk about it right now?
Mm-hmm.
Next episode?
Go ahead. Mi niko intrigued already.
So after Riruta, mzazi aliniambia jitafutie shule.
Mm-hmm.
Mimi nikatafuta Gumbaru school. Gumbaru school muna
Na ilikuwa immediately after umetoka Riruta hiyo third term, form 2.
yeah, ujue Riruta nilisoma only 1 week, like a week, 2 weeks.
Ah, okay.
So after huyu mwalimu alipata simu, walinirudishia simu jioni.
Mm-hmm. Mm-hmm.
After niliwaambia trauma zangu, unaona, akaniambia tu just we understand you.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So kwenda Gumbaru school Jogoo Road, ujue Gumbaru school hakuna uniform first of all.
Mm-hmm.
Hakuna mtu anakuja kuangalia watu wazima, hakuna ati real ati mwalimu anakuja kuangalia.
Mm. Mm-hmm.
So this Gumbaru school is where my life started, because nilianza kuinteract with grown-ups.
Mm.
Unapatana na 40-year-old, 30-year-old, ako shule, anafanya nini shule?
Mm.
Then I was like, you are this pressured to come to school. The same question umeniuliza kama naweza rudi shule.
Mm.
You are 40-year-old, you're coming to school. So every day nikiingia shule naeka bag, naenda tao.
Mm.
Every day.
So hata ukwenda hiyo shule.
The longest nishaika hiyo shule maybe Maybe 30 minutes for a lesson. 30 minutes na unatoka unaenda. Iko Chachami, wenye wanajua Chachami. So that is where I met a certain group yenye ilifanya nika make a lot of wrong decisions in my life.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
I made mistakes and I learned from those mistakes. So my parents wakarealize huyu kijana aende shule, so wakani fukuza from that shule. So form 3, vile niliingia form 3, so the first term ya form 3 nikatafutiwa shule Buruburu.
Mhm.
So this shule, hiyo shule ilikuwa building kama hii building. Unacheki vile building inakwanga na chemist, building iko na saloon, building iko na kinyozi, there are other businesses over there.
Mhm.
So this school was a business na ilikuwa huko
Okay.
Oh.
juu kabisa.
So room moja ni class.
Tulikuwa kwa room kama hii ya students, kuna maybe ka ofisi kake kama ka bedroom, there's a washroom over there.
Mhm.
Like huyo msee amesema na, and that school was for only form 3 and form 4s only, and lazima ukuwe umefukuzwa shule ndio kubaliwe kwa hiyo shule.
Mm.
Oh.
You cannot just be a normal student for you to be accepted in that school.
Mm.
Si nikaingia hiyo shule, so hata siwezi yani hata ina I can't even recall the name.
Wait, inaitwa?
I can't recall the name. So hiyo shule ikifika time ya break, naona vile break watu huenda maybe kwa canteen, hiyo shule mnaenda kwa pedi,
Mhm.
Ai.
Oh.
because everyone is a beast that you cannot control.
Mm. Crazy.
So tukirudi class after break, kila mtu macho yake inakaa tu imedim.
Oh my God.
Everyone, literally everyone.
And the teacher knew.
And the teacher knew, but he's like, "You guys just have to finish KCSE, malizeni tu KCSE, mi niko hapa tu malize KCSE."
Okay. Angalau tu certificate.
Eh, manze, kulikuwa na pia beautiful ladies over there.
Mm. Mhm.
Lakini so these beautiful ladies walikuwa tu na mashida zao, maybe amezaa, yani ilikuwa tu like normal problems.
Mhm.
So nikakalisha huyo mwalimu chini, this headmaster, nikamwambia ni aje, I'm the type of guy to speak my heart out.
Okay.
Si najifunga nini?
Mhm.
I don't have fear of anyone, including my parents.
Mhm.
Okay.
Okay.
Na understand? So nikakalisha huyu mwalimu, nikamwambiaje, mi nimeanza job ya kuuza mtumba.
Mhm. Mhm.
I'll rather work than deal with these home issues,
Mhm.
but you guy, lazima nikulipe uniandikiange report form.
Mm.
So for the whole of form 3 nilikuwa naandikiwa report form,
Eh.
Unampea do.
nampea do. Mi niko kazi, mi nauza mtumba na napelekea mzazi. So mzazi akiona nimetoka asubuhi, I'm going to work,
Mm.
akipigia mwalimu, "Ah, Andy ako sawa, anasumbua tu, lakini anavuta tu mabangi zake, lakini ako sawa,
Mm. Uko sawa.
Niko sawa.
ako sawa."
Mhm.
So there's one day, of course lazima angekuja kurealize, and I was already working, I had my own money, and that is how nikatoka home.
Mhm.
Okay.
Mm.
Yeah, that's what's up.
To date.
Oh, okay.
Sasa hii, what do you do?
I sell deki.
Okay.
Oh.
That's well understood. It has been understood from minute 1 of this podcast episode.
Eh. Tumeelewa.
Yeah. But that's, yeah, I think uko na an interesting story.
Ah, nice.
Hata kama unasema hukukaa shule, I think I can tell for one, uko street smart. The fact that ulikuwa able to maneuver through these things. And also a good storyteller. A controversial one, but a good storyteller. Like, there's space for you in this social media space.
Mm. Mm.
I really think you should start a podcast. I think utakuwa na watu wako. Yeah, but I think uko na very unpredictable story. Au story yako si like yetu unaweza tell. Alimaliza class 8 akaenda akafanya form 4 KCSE, akapelekwa university na mzazi, sasa yako hapa.
Form 4, eh. Mm.
So I do appreciate that.
So do you think people should drop out?
No.
No, they should not drop out.
No. Hell no. Hell no.
Me, I actually doubt kama mtu ata, unajua wewe una feel, or rather you're confident in your maturity. I think it's dangerous when you drop out and you're not. When you don't feel like you have it in you. And I think you've gone through a tough patch, like through the different schools and having to do different things. Si kila mtu ako na skin kama hiyo.
Maybe their father was not a beast. If your father is not a beast.
Exactly. Yeah, how Andy wants it. Hivyo tu. Maybe you have, kama your father is not a beast, ka shule.
Yeah. Enda shule.
Ka shule tu. But that has been nice.
Imekuwa interesting.
Nime enjoy.
Ngoja. When are you talking about your stories? Sasa msha.
Sasa unajua sisi umetupata kama tuko na like kwa GLM we have like 100 plus episodes.
Enye
Okay.
We've talked about ourselves so much.
tunajiongelelea. Like nile hii genuinely hii platform ni ya kucreate ya wase wengine wakuja kuongea. Sisi hata ni kunyamaza tunasikiza.
Like literally
Hata sisi tuambiwe.
Can you set up another podcast on Umeita GLM? So that I can open nisiongelele githeri.
yeah. Sure, like we can
Sawa.
Yeah.
always plan. We can always plan.
Yeah, we can plan. We can plan for sure.
Okay.
Yeah, but thank you so much. Mi nimekafunga.
Thank you. Mi nimeenjoy.
Hii hata sijui kama tutaita Moi Forces story.
Ikiendelea.
I think imekuwa na so many schools.
Imekuwa
So ideally what we label the title of the episode with the school. So tuko na like Maseno School, sijui Chogoria Girls. Sa hii tutaona what name we'll call it.
Gumbaru.
Because I'm special.
It's either Camel Hill ama actually no, not Camel Hill
I'm a Camel Hill.
Special school.
ama Moi Forces. But thank you so much.
Thank you.
Endelea ku create content please. Hata ukitoa toa video zako, just create content.
That's what's up.
Yeah.
Yeah, thank you for coming.
It's been an honor. I'm a professional dick seller.
Yeah.
That's what I do.
I love that you're proud of that. That's so good.
And I am a professional beggar. That's what's up.
Nice, nice.
Yeah.
Don't leave school.
There's more stories.
Don't leave school.
There's more stories to come from professional whatever seller.
There's more to these stories. There's a lot of stories that I cannot talk about over here.
Yeah.
Kwa sababu tuko kwa Githeri Diaries. Nikikuja maybe GLM, we'll talk about maybe Chiles. I trigger you a bit.
Okay.
That's what's up.
Tutatafuta siku tuko emotionally strong.
It was nice meeting you guys.
Yeah.
It was nice. Thank you.
You ladies are so beautiful.
It was nice. Thank you. Good storyteller.
Lakini sasa mshajua nauza deki sasa mwezi ai da story yangu.
Hatutaki kata kamera.